Yes, mambo vipi mwanamichezo? Chama Clatous atapewa nini? Maua wachambuzi wa soka Tanzania wamempatia kiwango bora kwenye mechi ya leo, Simba akibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United. George Ambangile anasema Triple C Mwamba Lusaka anacheza mpira katika mwendo anaotaka yeye, lakini akiwa na uhakika na anachokifanya, dribbling, passing na kujua space ilipo. Anaepusha sana kukabiliana physically na wapinzani. Akiwa uwanjani anafanya Simba Sports Club kuonekana kuwa na maarifa kwenye mita 25 za mwisho. Kwa mshambuliaji yoyote duniani, hali ya kujiamini inakuja kwa kufunga magoli. Jobe na Fredi itawapa chumba cha kupumua na kuanza kuangalia namna kufunga magoli zaidi. Najim Musa, kuna maeneo nyakati alirahisisha mchezo wake, kuna kiungo mzuri ndani yake. Hakika atakuwa miongoni mwa wachezaji wazuri kama ataendelea kujifunza kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Passing accuracy zake ni za hali ya juu mno. Mwamba Lusaka ameonyesha ni kwa nini Simba Sports Club wanapaswa kukaa naye chini mwisho wa msimu na kuzungumza, akiwa amebakisha mkataba wa miezi 5 pekee kuwatumikia wekundu wa Msimbazi mpaka mwisho wa msimu atakuwa amemaliza mkataba wake. Hakika ukitazama Simba na Mwamba Lusaka na ukitazama Simba bila Mwamba Lusaka utajua ni wapi Chama huwa ni muhimu akiwa na Simba Sports Club. Ile kauli aliyoisema Sabali wa Simba kwamba Chama ni Simba na Simba ni Chama, hapo ndipo unapofika unasema yes, Chama ni Simba na Simba ni Chama. Hakuna namna ambayo unaweza ukatenganisha Mwamba Lusaka na Simba Sports.